Sikia kama mtu anagonga mlango, alafu simuoni.
Inakuwaje unarudi ndani? Hivi Moni, ungejisikiaje mtu angekuua?
Sijaelewa unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, ungejisikiaje mtu angekutoa uhai wako?
Nisingejisikia vizuri.
Sasa kama usingejisikia vizuri, kwa nini baba yako amenidhulumu uhai wangu? Kwa nini kaamua kunitoa mi kafara, asinge kutoa mtoto wake kafara? Na wewe si mtoto pia? Unaweza na wewe kutolewa kafara. Kwa nini anitoe mimi? Sasa mwambie baba yako arudishe uhai wangu. Mimi mwenyewe nahitaji kuishi duniani.
Ehe, hebu niambie, haya ninayosikia ni ya kweli au mbona kila ninapopita mtaani vidole nanyoshewa mimi? Hebu niambie vizuri mwanangu.
Unamaanisha yapi mama mdogo?
Ina maana wewe hujui ninachokimaanisha hapa?
Au unamaanisha mambo yangu mimi na mke wangu?
Haya hayo.
Mama mdogo, ukweli ni kwamba mimi binafsi sikumfukuza mke wangu. Yeye aliamua peke yake kuondoka kwa utashi wake na akili yake. Na tatizo liko wazi, kwa sababu gani ameamua kuniacha? Kwa sababu mimi sina pesa. Kapata mwanamume mwenye pesa, kaamua kwenda kuolewa naye. Hata kama ungekuwa wewe ndo mimi, ungeweza kumzuia?
Mwanangu, hebu niambie ukweli, mbona mtoto na matatizo wewe?
Tuachane na hizo habari. Sidhani kama mama mdogo mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia maswala. Nimekuja hapa nina shida zangu. Naomba nipate walau siku mbili nipumzike, akili yangu ikae sawa. Kuna mambo mengi sana mimi nayapitia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwako nipumzike walau hata siku mbili, akili yangu ikikaa sawa, mimi nitakuelezea kila kitu ambacho kinanisibu mimi.
Huwezi kunikimbia. Popote ulipo, nipo, nipo, nipo. Nachohitaji ni uhai wangu, na kabla jua halijazama uwe umesharudi nyumbani kwako.
Ai mama eh, ai mama eh. Ai mama eh, ai mama. Ai mama eh, ai mama eh. Kulikoni mzee Tengi? Mimi na wewe vita zilishaisha siku nyingi sana. Iweje leo unakuja kwenye himaya yangu?
Mkuu, hivi bado namuogopa tu mzee Tenge?
Wewe imekuwaje umejibadilisha na umekuwa nyoka? Na wakati nilikuwa natambua na uwezo wa kujibadilisha na kuwa nyoka ni mtu mmoja tu, Mzee Tenge.
Mkuu, Mzee Tenge alimwachia nguvu zote mjukuu wake kabla hajahama hapa kijijini. Hivyo nilishindwa kuzipata hizi nguvu kwa kuwa alikuwa bado hai, ila kwa sasa ameshakufa.
Unachotaka kumaanisha kwamba mjukuu wa Mzee Tenge amefariki? Na kama amefariki, mwili wake uko wapi?
Kuna watu wamemuua, na ili kulinda siri nimeamua kumuua alioshuhudia tukio.
Sasa cha msingi, nenda kalete huo mwili wa huyo mtu ili tuweze kuongeza nguvu nyingi na tuwe tuna nguvu. Kingine, hizi tabia za kujibadilisha na kuwa nyoka sijapenda. Kumbuka, anayepaswa na kubadilika kuwa nyoka ni mimi tu. Aya, toka kifurugombe wewe. Aya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Aba.
Niko namuulizia kaka hajafika hapa?
Hapana, sijamuona. Kuna tatizo kwani?
Hapana, nyumbani kukopo kuna mgeni wake. Hamna tatizo lolote, ndio maana nikaamua nije nimuulizie hapa.
Hapana kabisa, kwa siku ya leo hii sijamuona kabisa.
Sawa, mimi naenda.
Haya.
We James, ina maana nakuita wote huku haujanisikia? Sawa, tuachane na hayo. Una uhakika huu mwili ndo wenyewe?
Mkuu, na uhakika ndo wenyewe.
Gudi gudi, vizuri sana. Sasa nisikilize kwa makini, nenda nyumbani ukalete ungo pamoja na knife. Kizungu hicho, najua wewe hujasoma, manake kisu. Na hakikisha usigeuke kokote mpaka unafika nyumbani. Ulaigwa? Haya, weka ewa.